Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, tunazungumza na mzee wa utopolo miongoni mwa mashabiki wa Young Africa kindakindaki. Tutaenda kumsikiliza leo. Hatujaonana kitambo kirefu zaidi toka Yanga ipate likizo. Hii tuseme ilikuwa ni likizo.
Nilikula good time. Unajua sisi marais wote Tanzania kuna sometime ligi kisha tunakula good time. Tangia ule mwendo wa Aziz Ki, mwendo wa kukunja vinjunga.
Mlichomekea.
Watu sasa hivi tukawa tukwenda kuokota maokoto. Sasa nikiwa mapolini nasikia wafu huku mtani wanatupigia kelele, sijui michuano mipya, sijui.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwenye mambo ya kuokota maokoto huko.
Vocation.
Sasa nashangaa nikiwa kule mapolini kule nasikia wafu wamefufuka huku mtaani, sijui kuna mashindano mapya, sijui Yanga hayumo. Nikanajiuliza michuano hii kwani ipoje? Na kuja kutoka huko nilikokuwepo naangalia michuano yenyewe haijulikani mbele wala nyuma. Why? Twende kwenye mechi sasa.
African Football League haijulikani mbele wala nyuma.
Sasa hivi ngoja kwanza. Ukichukua kombe leo unaenda wapi? Maana ligi kuu ukichukua unakwenda kushiriki mechi ya kimataifa, ligi ya mabingwa. Waulize watoto wa Mudi, michuano ile ukibeba, unaenda kushiriki michuano gani kwanza kwa mfano?
Wanasema inawaandikia historia kubwa kimataifa.
Kama historia ashaandika Yanga toka long time go kuitetea nchi hii, ili uwe una historia nzuri, lazima uwe umeitetea nchi hii kwamba mnatoka kwenye utumwa mnakuwa mnajiongoza sisi wenyewe. Sasa tunapokuja kuniletea historia na kati Yanga alishaifanyaga long time ago, mimi tutakuwa sikuelewi na kuuliza kwanza unaongea nini? Historia ipi aloijenga mtoto wa Mudi? Ipi aloijenga historia hiyo ipi?
Kwa hiyo ile historia ambayo anasema na yeye ameitengeneza katika nchi ya Tanzania, asijidanganye.
Kwanza lile kombe mimi naweza nikasema lipo kama mbio za mwenge. Hata ukishinda unakuwa katika nchi yako tu. Lile kombe liko kama mbio za mwenge. Bora hata kombe la Azam Federation ukilichukua unakwenda kushiriki mechi za kimataifa. Sasa watoto wa Mudi wakibeba lile kombe wanaenda kushiriki nini? Wanaenda kushiriki mechi gani kwanza? Mimi naweza nikasema kwamba zile sawa sana kelete za palakata katumba.
Maokoto marefu wanasema wanaingiza kupitia michuano.
Maokoto marefu yatoke wapi? Kama kweli wana maokoto marefu, tuambie zile pesa aloahidi mama kwenye milioni 10 kila goli moja, waulize wamepata shingapi, na kama wamekataa na hawajazipata zile pesa, watuambie chanzo na kisa cha mama kutokutoa milioni 20 ni nini? Kwa sababu milioni 20 mama alizozaidi akawaambia kwamba siwezi kutoa pesa ambazo pira lenyewe papatu papatu. Nitatoaje milioni 20 kwenye pira papatu papatu? Kwa ina maana mama mwenyewe anaangalia kabisa, hata nikitoa pesa yangu kwamba watoto wao wanakwenda kufanya kazi nzuri, lakini nakwenda kutoa pesa ambayo jitu hili linaweza linaenda linadufura, linakuwa la papa, linacheza mchezo wa kwanza wa pili lishaguduliwa. Sasa unatoaje pesa? Nampongeza mama kutotoa ile hela, maana angekula hasara bure.
Ila mimi mzee Utopolo nilizungumza na Gerson Msigwa mheshimiwa, alisema kwamba pesa alizosema mama atazitoa ni kwamba ipinde ambapo atapata ushindi bila kufungwa ama bila suruhu ndio pesa ingetoka.
Unajua ile inaitwa serikali, alafu ukija kiundani yake inaitwa serikali. Yani kuna serikali pale, sisi tunaelewana. Yani ile inaitwa serikali, alafu ukija kiundani inaitwa serikali. Kwa pale kuna serikali. Mimi mama mara ya kwanza nilipokuwa nimemwelewa alisema ananunua kila goli milioni ngapi? Milioni 10, haijalishi matokeo gani kwenye mechi za kimataifa. Ngoja kama anazungumza hivyo, mbona kwenye mechi za kimataifa
Mwenzako anafunga.
Angalia wanaume hao. Angalia wanaume hao. Hao ndio wanaume wanaokwenda kumnyoa muzarambalamba, wanaokwenda kumnyoa mfunga madishi, na sio kumnyoa tu, tunakwenda kumuonyesha kazi kwenda kufanya. Azam Kola aka wafunga madishi wana mambo mawili tu pale Chamazi.
Yapi?
Aiza ubebe deru ukauze lambalamba, au uende ukapae kwenye vipaa vya watu, kwenye vijumba vya watu ukafunge madishi. Mwenye mpira tabaki kwa Yanga. Na leo mimi nakuhakikishia kabisa Azamu hatocheza mpira kwa sababu muda wote atakuwa anawaza milioni 5 alizoahidiwa na Bakhresa. Sasa unakwenda kumwahidi pesa Feitoto, kinyago tulichochonga sisi wenyewe kije kitutishe. Sasa tunaambie hizo milioni 5 alizoahidiwa tunakwenda tunamgonga baada mwingine, na wasipojiangalia siku leo wanaweza kapewa kadi nyekundu kikosi kizima. Maana leo ukimgusa Azizi, nimekwambia vilani leo maana si watakuwa wanatumia nguvu, yani hawa watakuja hawawazi pointi 3, wao wanawaza kuchukua tu milioni ngapi?
Kadi nyekundu kikosi kizima.
Milioni 5.
Milioni 500.
Milioni 500. Sasa hizo milioni 500 siku ya leo hapa Benjamin Mkapa zinakwenda kuwatokea Pwani. Na nashukuru kutuhamisha kule mapolini kule Chamazi kule, kutuleta hapa huu uwanja wa Machinjio. Kwenye mechi za ligi kuu, mechi ya kwanza tulitoka sare, mechi ya pili nikamgonga. Tukaja kwenye nini? Kwenye nusu finali pale Mkoani Tanga.
Nikaligongelea mbali. Sawa? Kwanza kwa finali. Tukaja kwenye Azam Federation kwenye finali. Likasema kwamba linaenda kuchukua kombe ile. Sasa mkoa wa Tanga na raha zake bana. Ukikosa kombe unarudi na machungwa. Sasa muulizeni pale mkoani Tanga alirudi na nini? Kwa katika mechi zangu tatu za mwisho mwisho nimemgonga zote. Moja ya nne ndo nimetoa sare. Sasa haka kakinyago bado kananipigia kelele, kana kwambia kana kwenda kuchukua pointi 3 mbele ya mabingwa wa nchi, mbele ya mabingwa wanaovaa medali za CAF. Why? Sasa tumwambie
Michezo mitano lakini hajapoteza hata mchezo mmoja. Wewe ukiingia na historia ya kupoteza mchezo mmoja, anatamba kwa kigezo hiko
sasa hivi mtu akuongea naye mimi labda unaweza ukaniletea EF. Yule anaweza kwa sababu unavyomfunga bingwa na yule EF yule, maana mimi nimepoteza mchezo dhidi ya EF.
kwamba EF ni nani?
Sasa yule amemfunga bingwa wa nchi, bingwa ambaye anavaa medali za kafu, yule EF ndo mtu akuja kuzungumza naye. Lakini huyu muuza lambalamba pamoja na mtoto wa Modi, yani unavyozungumza na lambalamba, sasa umezungumza na watoto wa Modi. Maana yani watoto wale na kuhakikishia kitakachokuja kumkuta ataporomoka vibaya yule mtoto kwenye ligi kuu hii, na huyo EF kile kitoto kilimampunga hakika kitakwenda kulima wale majaruba, huwezi amini.
EF amekuweza. Nani wewe?
Akumbuke kuna timu moja inaitwa Mbao. Mbao alikuwa anatusumbua kwenye ligi kuu, lakini jiza sasa hivi ukiuliza Mbao sasa hivi amekuwa mapapai. Ukija kunaambia Lipuli, kulikuwa kuna timu ilikuwa inatusumbua Lipuli. Mpaka sasa hivi Lipuli nikiendaga pale mkoani Iringa, sielewi sijui ilipotelea wapi ile timu.
Wazao nyumbani kwenu.
Na ndio maana nimekwambia ukikiona kitoto kinatamba kinatamba kinatamba, we kipe miaka mitatu. Kipe miaka mitatu. Kwa hiyo EF mara ya pili sana tufunga. Msimu uliopita alituvurugia unbeaten na safari hii kajajifanya kamwamba. Sasa tumwambie hivi, baba mkanye mwanao. Kama ataendelea kutuzoea, iye nani Lipuli alikuwa anatusumbua, siku tunakuja kukutana naye kwenye mechi ya mwisho, anaomba kudu la Yanga apate hata pointi moja baki kwenye ligi kuu, tukamgongelea mbali mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi. Kwa haka kiyefu na kaona kana kwenda kufa kifo cha mende kibaya kweli kweli. Sasa tunakaacha kwanza kaonje onje kutupigia pigia makelele, ila mimi najua siku moja kulukaluka kwa marage ndio kuiva kwake.
Mchezo wa leo dhidi ya Azam FC unaenda kutafsiriwa kivingine kwa upande wa Young Africa kwamba ndio karata yenu ama ndio nafasi yenu ya kwenda kuitafuta tena nafasi ya kukaa pale kileleni ambapo jirani yenu Simba Sports Club yuko pale na tayari hayupo hapa nchini kwa ajili ya michuano yake ya kimataifa zaidi. Leo unahisi ni nafasi yako ama Azam pia ataendeleza ubabe wake?
Kwanza Azam sioni hata pa kwenda kutokea. Alafu hii mechi siku ya leo kama nilivyokueleza, kuna mmoja anakwenda kutafuta pointi 3 akae pale juu, kuna mmoja atakuwa anacheza anaiwaza ila aloahidiwa. Sasa ni vitu vili tofauti. Kwanza nataka nimgonge huyu ili nimshushe huyu muuza lambalamba, maana pale juu pale wako wawili pale. Kuna muuza lambalamba aka Moe nani muuza Azam Kola, na kuna mwingine ambaye yuko juu kabisa kwa anapiga kelele anasema sijui jua linamwakia, ambaye anauza Mo Energy. Sasa najua anakwenda kumtwanga huyu kwa sababu najua Simbilisi mpaka sasa hivi ananizidi pointi 3, ila kwenye magoli na magoli kifurufumbi mimi aniwezi mimi kimagoli. Kwa hiyo nakwenda kumnyoa.
Magoli matatu pia.
Nasema nakwenda kumnyoa huyu, nakwenda nakaa pale juu, afu namuuliza mwenye nafasi ya kwanza tabaki kwa mwenye nafasi ya kwanza. Unapiga kelele wakati unanizidi pointi 3, afu nikimfunga mpinzani ambaye ananifuata kwamba anakwenda kukushusha, ina maana tunalingana point niweze kimagoli. Alafu mtu huyu ananipigia kelele. Naweza nikasema kwamba siku za kadhaa hizi kwanza leo wapige sefi za mwisho mwisho pale juu kwenye msimamo wa ligi kwamba kidume mimi nakuja kumshusha kule alikokuwa juu, naenda kukamata mimi. Niwaambia ukimwona paka anatamba, ukimwona panya anatamba, paka hayupo. Sasa tunarudi tena kwenye ligi kuu hii. Tuliwaacha kwanza atamba tambe pale juu, sasa waambie vidume sisi tumesharudi tena. Nikiwa kama rais wa yote Tanzania kwamba tukikamata nafasi ya kwanza leo, maana tutalingana point na watoto wa Mudi, tutakuwa na wazidi kimagoli. Nikikamata leo siku ya Ijumaa, si Jumamosi, watakuwa na mimi siku ya Jumamosi au Ijumaa tarehe 27 nakuja kucheza na Singida Big Star.
Wanakuwa na advantage ya mchezo mmoja lakini.
Unaona? Sasa hapo sasa nikicheza na Singida Big Star na muangalia yeye anakuja kurukaruka na nani? Aiza huyu Azamu, maana Azamu itakiwa alivyokuwa anatoka kule kwenye meza kimataifa itakuwa cheza na Azamu, mwisho wa siku mecheka ipeperusha katugia sisi. Sasa ngoja nimgonge huyu. Sasa nikiangalia kwamba katika raundi hii nikimaliza mechi ya Singida, I'm coming tarehe 5 na kuja kumnyoa yeye mwenyewe. Sasa sidhani kama yeye nitakuwa namzidi leo kimagoli, hata aje ashinde alafu na mimi nije nishinde dhidi ya Singida Big Star. Tunakwenda kukutana kwenye mchezo wa tarehe 5 nikiwa naongoza ligi, na maana tutakuwa tunalingana kipointi na kwa namzidi kimagoli. Sasa tunakwenda pale tunasema akinifunga mimi ya tarehe 5 kwamba ananishusha pale juu. Unaona eh? Alafu nikimnyoa mimi ina maana mzidi pointi 3 naendelea kubembea pale juu. Anatokaje hiyo tarehe 5 kwa mfano? Kwa pira lile papatu papatu mimi napiga nina pira winome, anatokaje mtoto wa Modi?
Pera nini?
Anapira papatu papatu, mimi napira winome. Anatokaje kwa mfano? Yaani mimi yule anapira papatu papatu ambao mpaka Mama Samia ameliona pira lile bovu, ndio maana akakataa kutoa milioni 20. Ukitaka uamini unavyosema kwamba mama alisema kwamba kwenye magoli anasema kwamba nitatoa milioni 10 mpaka ushinde, ni uongo. Yanga kwenye mechi za kimataifa tulifungwa hapa. Lakini mama mbona alitoa milioni 10? Sasa ameangalia kwanza, alikula burudani. Unajua hata kama umefungwa, kwanza angalia burudani ulokula mpaka mtima wako umesuhuzika. Alafu unakuja kutoa milioni 20 kwa pira papatu papatu. Pira winome lipo Yanga, pira papatu papatu lipo kule. Muulize Arsene Wenger kilichomleta Tanzania ni nini? Alikuja kuangalia vifaa vya Yanga, na kama Yanga angecheza juzi hapa, basi Pacome tungemkosa, Mzize tungemkosa, sijui Faridi Musa tungemkosa, angeondoka nao wote.
Mzizi.
Sasa ameangalia kwenye pira papatu papatu akasema what this is the Simba, hamna mchezaji humu, wewe timu haishindi mpaka tuone damu. Why? Kwa nini bwana? Vifaa vipo Yanga kule papatu papatu. Waambieni kwamba hapa si limepigwa hapa, unaambia limetoka limezira hapa. Hapa tunaweza tukasema limekufa.
Zilaine.
Hapa limetoka. Lile litoto la Mudi. Usiseme Simba unapozungu, ngoja. Unaposema Simba lazima awe ameenea. Awe ameenea bandama, mapupu, bandama, miguu na kichwa. Lakini lile naliita simbilisi kutokana na kichwa hiki kimebaki kichwa tu. Mapafu, mapupu, bandama, figo, kala mo. Sasa utasemaje hawa wanaitwa Simba? Hawa ni simbilisi. Kwa hiyo limetoka hapa limezimia. Acha kaligonge kwa tunapiga lambi lambi siku ya leo hapa, tunapiga lambi lambi. Likifa kesho kule tunalichangia maana linakufa kesho kule.
Mnamchangia.
Sasa sisi tunapiga lambi lambi siku ya leo, alafu tutaliangalia likifa kesho kule, tunapiga lambi lambi. Jamani, tuwape sadaka mzike huko huko ama tulije tulilizike Tanzania. Yaani likigongwa kesho tunasema marehemu umempoza mdomo. Unaona maana lile domo lopolopo sana ile, ngoja tukalipige ile mbali. Hii ndiyo Yanga.
Wao ushaanza na mchango.
Mchango nimeshaanza. Unaona? Unaona hizi lambi lambi hizi? Hizi ndio lambilambi ambao tunazitoa. Unaona? Kwa hiyo waambieni tunazidi kutoa lambilambi kwamba likidungwa kule tunazipeleka lambilambi kule, wanunue kama Mkristo anunue msalaba, kama nao wanunue sio amwekee pale, ila kama ikiwezekana walisafirishe tuje tulizike hapa hapa. Yule wa papa bwana. Ile michuano kama ningeingia mimi ningebeba ndoo ile ningerudi nayo. Lakini watoto wa Mudi wako hapa hapa tu, waende wapi?
Shukrani mzee Utopolo.
Bwana, twende tukalidunda dunda lifunga madishi huku.
Crazy Rocket now available on PMBet.